Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady, wameweza kuandika ujumbe mzito sana unaomuhusu Hamisa Mobetto na Mange wa Kimambi. Hamisa Mobetto na Mange wa Kimambi, baada tu ya kuweza kuposti moja ya video inamuonyesha Tiffah akiwa na familia, akiwa baba, mama na Nasibu Junior na watu wa karibu. Video ambayo wameiposti Team Zari kupitia ukurasa wao huu wa Instagram, wakaja kuandika waraka mrefu sana ambao unamuhusu Hamisa Mobetto na Mange Kimambi. Hebu tutazame video hii hapa kwanza, tukirejea tusome walichokiandika.
Tiffah is taking care of his young brother. Tiffah, she's so kind.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inaonyesha upendo mkubwa kabisa wa Latifa akiwa na NJ, huku baba mtu akiwa anamsifia sana Tiffah kuwa na upendo mkubwa sana kwa mdogo wake. Lakini timu Zari wao wamekuja wakaposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo, wakaandika moja ya ujumbe mrefu sana. Alikuja akasema kwamba ni mwendo wa kupigwa matukio tu mpaka maji muite ma. Ni mwendo wa kupigwa matukio tu mpaka maji muyaite ma. Please, dada wa taifa, what is happened to the public DNA? Unaambiwa nini kitatokea kwenye public DNA? Akaweka emoji za kucheka sana. Dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Kuhusu DNA vipi? Lakini akaendelea kusema kwamba guys, hakuna baba anamkana mtoto dash damu yake eti kisa tu ana ugomvi na mama mtu. Naambiwa guys, hakuna baba ambaye anaweza kumkana mtoto wake eti kisa tu ana ugomvi na mama mtu. Hivi kweli inaweza kaingia akilini eh? Ugomvi yani ugomvi wa wazazi unamhusu mtoto. Baba anamkana mtoto kisa ugomvi wa wazazi. Timu Zari leo umeamua kweli kweli. Akaendelea kwa kusema kwamba Domo kashagombana na Zari na hata huyo Tanasha, but end of the day wanapatana kwa sababu ya watoto. Naambiwa Diamond Platnumz ameshagombana na Zari the Boss Lady, amegombana na Tanasha Donna Oketch, lakini mwisho wa siku wanapatana kwa sababu ya hao watoto, yani kina Tiffah, Nillan na Nasibu Junior ndio kinachowafanya wapatane watu hawa, lakini walikuwa wameshakwisha kugombana kabisa. Sifikiria hata kama wangekuwa wanazungumza, kama wasingekuwa kuna watoto katikati yao, kila mtu angekuwa na maisha yake kabisa, tusingekuwa tunamuona hata Tanasha Donna akija Tanzania anaenda pale kwa kina Diamond Platnumz, na pia angekuwa anakuja Tanzania na mambo yake mengine kabisa. Lakini hawakuishia hapo tu, wakaendelea kwa kusema kwamba sasa hilo paka lenu la ba mtu kuitwa paka ni hatari. Sasa hilo paka lenu la ba lisilokuwa na huruma kwa mwanae, lisilokuwa na huruma kwa mwanae, aliyegoma kumpeleka mtoto kwa baba yake, eti akiwaambia wakina Mange kuwa Domo kamtenga. Amegoma kumpeleka mtoto kwa baba yake akiambia kina Mange eti Diamond ambaye ni Domo, anatumia Domo humu, eti Domo kamtenga. Hashtag Billnass, kisa pungi ame move on and the one baba mama alifanyeje hapa? Aliyefanikiwa, nadhani alimaanisha hivyo, aliyefanikiwa, akaweka emoji za kucheka. Wakina mama wenzangu jamani, hivi kweli tuache kulemea, tuache kuelewana na baba mtoto?
Uache kuelewana na baba mtoto wako, tena mwenye pesa, alafu ana mapenzi kwa watoto wake wengine. Tusidanganyane bana. Pungi peleka mtoto kwa his real father apate mapenzi ya baba. Unaambiwa wanawake wenzangu, akina mama wenzake, au ni Team Zari, sasa wanazungumzia kuhusiana na hiki. Eti kweli mnaweza kuacha kuelewana na baba mtoto ambaye ana pesa na anawapenda watoto wake? Pungi, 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 Pungi. Yani Hamisa Mobetto, peleka mtoto, tusidanganyane bana. Pungi peleka mtoto kwa his real father apate mapenzi ya kweli. Anaambiwa Hamisa Mobetto inapaswa apeleke mtoto, ampeleke Dylan kwa baba halisi. Huyu hapa akaandika maoni yake, huwezi control Diamond caption za hivi jamani. Diamond ana mapenzi makubwa sana kwa baba, ana mapenzi makubwa sana kwa watoto wake. Kutakuwa kuna namna tu hapa ambayo haiko sawa. Naambiwa kutakuwa kuna namna tu ambayo haiko sawa. Kiukweli ukitazama Diamond Platnumz mapenzi ambayo anaendelea kuwaonyesha watoto hawa, unaweza kubaki na maswali mengi sana kichwani. Lakini mtu pekee ambaye anaweza kalimaliza huyu ni Hamisa tu na wala hakuna mtu mwingine. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje ujumbe huu wa Team Zari kwenda kwa Hamisa Mobetto, Mange Kimambi kuhusiana na Dylan?